Bilioni 2 na laki 2 to the hospitals in Nyeri County, among the highest in the Republic of Kenya, kumaanisha ya kwamba wananchi wengi wanatumia SHA katika mambo yao ya hospitali. Na mimi nataka wale ambao hamjajiandikisha muweze kujiandikisha, ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu. Unajua, ukijiandikisha ndio tunapata orodha ya watu, tupange madawa ya kutosha, madaktari ya kutosha, equipment ya kutosha. Vile mumesikia, tuko na program ya equipment ile ya placement, na mimi nataka nishukuru governor wetu hapa, he is among the first people to sign ya kwamba equipment sikuje Nyeri, na tuko na equipment ya value ya between 2.5 and 3 billion shillings for Nyeri County. So tukijua mahali kuna hakuna MRI tutaweka, mahali hakuna CT scan, mahali hakuna mambo ya laboratory, mahali hakuna, na tumekubaliana framework ya vile tutafanya hiyo kazi pamoja na county hii. Mwisho kabisa, my good friend, Vicar General Reverend Biri hapo amenipatia mlolongo mrefu ya maneno ya kufanya. Nafikiri vile niliona ulikuwa umeandika wewe Vicar General, wewe ni rafiki yangu, lakini sasa usikoroge sana urafiki, si ndio? Sasa hiyo ulikuwa umeandika, unirarulie hiyo mahali ulikuwa umeandika, ndio niende nisome nifanye hiyo kazi ulikuwa umesema, sijui mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani, ndio nijue vile nitafanya, si namna hiyo? Na huyu Kiruga pia ni mtu ya kunisumbua sana, rafiki yangu. Kwa huyu mtoto wetu ambaye amesema hapo, mimi nataka kwanza unihakikishie ya kwamba amejiandikisha kwa SHA ama wewe umemwandikisha kwa SHA. Ako kwa SHA tayari. Basi ile ingine mimi na huyu deputy president tutashughulikia. Ndio. Si ndio? Huyu unajua saa zingine ni mzuri unachukua mtu ambaye amesoma kukuliko anakusaidia kazi. Sasa ndio huyu mtu hapa. So unajua huyu ni profesa. Mimi nimefika, sijafika profesa mimi ni Oh, unajua ukichukua mtu amesoma kukuliko kukusaidia, saa zingine anafanya kazi mingi, lakini wewe ndio unapigiwa makofi. So otherwise, nimesema asante sana kwa watu wa Nyeri kwa kutukaribisha hapa Kariki siku ya leo. Nimesikia Vicar General akisema kuna miujiza. Nyinyi ni watu mnaamini miujiza? Eh? Unaamini miujiza eh? Oh, okay. So nimesikia mko na deni ya milioni ngapi? 16. Mlienda kukopa eh? Lakini ndio nilisema watu wa Nyeri wanajua kupanga mambo ya pesa. So tumekubaliana ya kwamba nitapanga hawa watu wote hawa tulipe hiyo pesa eh? Nimeshamwambia Askofu Gerald, mimi na huyu deputy tutafanya sehemu kubwa, sehemu ingine Mutahi na hawa wanasiasa kina Mukami, huyu Mount Kenya. Huyu Mount Kenya ni mtu yako na pesa mingi, na hawa wengine, huyu wa Matinga si mtu mbaya sana, akona noti kiasi. Huyu wa Mumbi ndio pesa yake kidogo iko chini kwa sababu si ndio? So nimegawa hiyo pesa kwa hawa watu wote. Kuna ingine nimewachia waziri na nimekubaliana na waziri na hawa PSS wataenda kusanya yao kidogo. So hiyo milioni 16 tumepanga vile tutawalipia. Ile imebaki kwenu, ile itabaki kwenu, Ni ile kazi mulikuwa mnajenga hiyo jengo muweze kutimiza.